Nasi katika Alasiri kwa wakati huu. Je, umewahi kujiuliza ni kwa namna gani unaweza kumlinda mtoto wako kwa ama kumwekea usalama kutokana na mitandao? Teknolojia inakuwa kila siku kukicha. Tumewahi kulizungumza hapa ndani ya Alasiri, na kama unakumbuka vyema sana, ilikuwa ni katika uzinduzi wa kampeni maalum kabisa kwa ajili ya kuwalinda watoto kwenye matumizi ya mitandao ya kijamii. Sasa nikukumbushe nyuma kidogo. Tarehe 5 hadi tarehe 7 ya Februari ya mwaka huu hapa 2024, ilitambulishwa hiyo project ya ulinzi wa watoto mitandaoni, lakini kuna baadhi ya waandishi wa habari na wahariri nao wakapewa elimu namna ya kulinda watoto kwenye mitandao ya kijamii. Mimi nikiwa mmojawapo wa hao ambao walipata mafunzo maalum kabisa. Sasa Februari 10 ya mwaka huu hapa ilizinduliwa kampeni hiyo rasmi kabisa na Mheshimiwa Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Watoto na Makundi Maalum, Dr. Dorothy Gwajima, na sasa kampeni hiyo imeanza katika mikoa mbalimbali. Lengo ni kutoa elimu kwa wazazi, kwa wanafunzi, watoto wote waweze kujua ni kwa namna gani na wao wanaweza kujilinda kupitia mitandao hii ambayo tunaitumia kila kukicha. Sasa turejelee siku ambayo uzinduzi ulifanyika pale jijini Dodoma.
Na kuwepo Mheshimiwa diwani wetu wa Nzuguni ambaye naye ameacha shida zake zote na kazi zake amekuja kuungana na sisi. Mheshimiwa diwani, asante sana. Lakini kaimu katibu mkuu Badru Abdul Nuru, asante sana kwa kuongoza wataalamu wote wa wizara yetu kama ulivyowatambulisha kuja mahala hapa. Kipekee nimtambue ndugu Sebastian Kitiku, mkurugenzi wetu wa watoto ambaye hajawahi kulala usingizi na ajenda hii ambayo nimekuwa nikimpigia kelele kila leo. Sambamba na kumtambua huyu mkurugenzi, naomba nisiwe mchoyo wa fadhila. Mimi nitakaje kutambua watu wakati hawapo? Kuna mtu humu ndani anaitwa Yusuph Kileo, asimame kwanza, mpigie makofi. Niwasimulie hadithi kidogo, nipe na hiyo simu yangu hapa. Kileo njoo pande hapa.
Kwenye upande wa teknolojia bado changamoto itaendelea kuwa kubwa. Kwa hiyo jambo la tatu tukasema kwamba lazima tuingize technology component kama control ya kufanya kwamba mtoto anapotumia gadgets, kama mzazi umempa simu mtoto wako achezee ama itumie, basi yale maudhui ambayo ndani naye asikutane nayo kwenye mitandao. Kwa hiyo hapa sasa ni swala la kutumia hizo teknolojia, na hapa ndo umesikia kuna vitu parental controls ambazo mitandao mingi mikubwa kama YouTube na kadhalika wameshafanyia kazi maelekezo ambayo tuliwapa kupitia Genius Abuse Working Group ya ICANN, na tumekuwa tukiona kwamba kuna baadhi hata ukipost video inaulizwa hii video ni ya mtoto ama ni ya mtu mzima. Nafikiri mmekuwa mkiona hayo. Yote haya ni katika kumlinda mtoto dhidi ya ukatili mtandaoni. Video zile za, kwa sababu ukatili mtandao wengi wanafikiri labda ni kingono peke yake, lakini vile vile kuna haya masuala mtoto anakutana na picha za watu waliokufa, unamtengenezea trauma, anakuwa anaona kumbe watu wanauliwa namna hii, wanavita na vitu vya namna hiyo, haviendani. Hayo maudhui si ya watoto, na maudhui mengine tofauti tofauti ambayo kimsingi yanaweza kumwathiri mtoto. Kwa hiyo teknolojia inakuja pale sasa kusaidia ama kuziba hiyo gap. Kwa hiyo tunakuwa tuna suluhu ya moja kwa moja.
Sawa, huyu ambaye amemaliza kuzungumza hapo ndio Yusuph Kileo ambaye aliitwa na Waziri Dorothy Gwajima siku ya uzinduzi pale. Na Yusuph ni mtaalamu wa masuala ya mitandao, lakini pia anadili hasa na makosa ya jinai ya kimtandao. Yusuph tunaye hapa ndani ya Alasiri, karibu sana.
Asante sana.
Huku mwishoni huku kama nimetaka kuna nini huku? Hivi haya makosa ya kimtandao ni yapi haya?
Makosa ya kimtandao ama uhalifu wa kimtandao ni uhalifu wote ambao unafanywa kwenye tunaita high tech crimes, unaofanywa kwenye kupitia either kifaa cha kielektroniki kinatumika kama kifaa ama kinafanyiwa kifaa cha elektroniki. Changamoto tofauti tofauti, wizi wa mitandao, Utapeli kwenye mitandao, mambo ya cyberbullying, kudhalilishana kwenye mitandao na mambo mengine mengi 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 ambayo yote yanafanyika aidha kwenye mitandao ama mtu anafanyiwa akiwa kwa kupitia kifaa chake cha kimtandao.
Sawa sawa.
Jukumu lako lingine ni mchunguzi wa masuala Wa makosa hayo.
Wa makosa hayo.
Nalo pia kivipi?
Kuchunguza, kwa sababu unapofanyiwa kitu kama hicho inabidi utake watu wakusaidie kuchunguza kwamba nani kafanya, alifanya akiwa wapi, wakati gani, kwa nini alifanya na vitu kama hivyo. Sasa majibu yale unatakiwa tuyatoe sisi kama wachunguzi wa makosa kama haya.
Tuende sasa kwenye usalama wa watoto mitandaoni. Nimepata kuigusia huu mtiririko vyema sana. Turudishe wewe, idea ilitokea wapi? Kwa nini mliona kuna umuhimu wa kuwa na kampeni ya kuwalinda hawa watoto kutokana na mitandao?
Kampeni ya kuwalinda watoto dhidi ya ukatili wa mitandao ilikuja kwa sababu kuna makubaliano yalitokea kwenye nchi zote za Umoja wa Mataifa kupitia chombo chake kinaitwa ITU, International Telecommunication Union.
Okay.
Walikubaliana kwamba asiachwe nyuma mtu yoyote kwenye matumizi ya teknolojia.
Sawa.
Ikiwa ni watu wazima, watoto, walemavu na kadhalika. Sasa katika hiyo ajenda kukazaliwa kitu kipya kwamba watoto watapotumia hivyo vitu lazima walindwe. Kwa sababu wao ni rahisi sana kuathirika, ni rahisi sana kurubuniwa, ni rahisi sana kutokuelewa kinachoendelea wakapata madhara yale ambayo yanapatikana kwenye mitandao. Kwa hiyo pakazaliwa kitu kinaitwa COP chini ya hiyo hiyo ITU, International Telecommunication Union. Walivyoleta COP sasa, kilichofuatia ni kwamba nchi nyingi zikaanza kuadapt hiyo COP. Kila nchi wanataka sasa tuwe na sisi tunafanya hayo mambo katika ngazi ya kitaifa. Baada ya hapo sisi kwetu tulikuwa tuna initiative tofauti tofauti za hapa na pale, lakini tukaona sasa ni vizuri twende sasa kwa nguvu ya nchi nyingine, tujiunge na dunia, tuanze kuwalinda watoto dhidi ya ukatili mitandaoni.
Sawa.
Sasa tulivyokuja na hiyo ajenda, ndio Mheshimiwa Waziri na unavyojua na alivyo machachari, aliipokea haraka sana, akaona kwamba sasa hii lazima tuende nayo na sisi tusibaki nyuma. Ndio vuguvugu la kuanza hilo swala likaanza. Na baada ya hapo, kama ulivyoeleza vizuri sana, hongera, tulianza kuitangaza. Baada ya hapo tukatoa mafunzo. Baada ya hapo tukazindua kampeni yenyewe pamoja na kamati mahususi ya kuishauri serikali katika masuala haya ya COP, yani Child Online Protection. Na baada ya hapo tukapata breki kidogo, maanake matukio mengine yalikuwa yanaingiliana, na baadaye tukarudi na tunategemea turudi kwa kasi zaidi.
Ndiyo.
Kwa hiyo mkoa wa Mtwara, Mbeya, tunaelekea Moshi, huko upande wa kaskazini, Mwanza na kadhalika. Elimu ipatikane kwa watoto, wazazi, walezi na waandishi pia wa habari. Lakini hatutaishia hapo, tutaendelea sasa kwenda kama ulivyosikia kwenye bajeti ya wizara tofauti tofauti waligusia, hususan wizara ya TEHAMA na wizara hii ya maendeleo ya jamii, kwa sababu najua maendeleo ya jamii ni wizara ambayo inadili na wizara nyingi mtambuka.
Ndiyo.
So wakazungumza pale kama uliona bungeni, wakasema kwamba mapitio ya sheria sasa kwa mara ya kwanza yatafanyiwa mapitio, sheria zetu za mbalimbali zinazohusiana na watoto zitaingizwa component hii ya COP. Lakini baadaye kutakuwa na hizo mambo ya controls, hapo tutahakikisha kwamba kuna controls tayari zipo huko duniani.
Ndiyo.
Lakini na sisi sasa tutazi customize ama tutazi localize ziendane na Tanzania ama sisi kama Watanzania, ili kuhakikisha sasa hayo mambo yanaweza kudhibitiwa katika hivyo vitu vyote vitatu: upande wa awareness, upande wa controls na upande wa sheria, ili mtoto alindwe vizuri dhidi ya ukatili mitandaoni.
Sasa kampeni imebeba jambo gani hasa? Kwa sababu makosa ya kimtandao yapo mengi, vitu vingi ambavyo watoto wanafanyiwa kwenye mitandao. Sasa kampeni imebeba kitu gani hasa ndani yake?
Ukatili wa watoto dhidi ya ulinzi wa watoto dhidi ya ukatili mtandaoni, tunaangalia ukatili wowote mtoto anaweza akafanyiwa mtandaoni.
Sawa.
Na nikueleze tu hii kampeni kama taifa tutaifanya vizuri, nafikiri umeona kuna changamoto ya mmomonyoko wa maadili.
Hakika.
Na moja ya chanzo Ni utandawazi, ukuaji wa teknolojia. Watoto wanapoingia kwenye teknolojia wanakutana na tamaduni za nje, wanaiga na vitu hivyo, na watoto unajua ubongo wao wanachukua vitu tofauti tofauti. Kwa hiyo target ni kwamba tukishaingia huko sasa, maana yake watoto wataanza kulindwa katika vitu vyote hivyo wanavyo, mambo ya ukatili wa kunyanyasika kingono, mambo ya kudhalilishwa mitandaoni, mambo ya kukutana na picha na vitu vingine visivyofaa mitandaoni, mambo mengi mengi yote yote, yani kwa ujumla wake mtoto atalindwa kila kitu katika ngazi zote, ili kuhakikisha kwamba huyu mtoto anapokuwa mitandaoni anaitumia mitandao kwa ajili ya manufaa na sio kupata madhara au kudhuru wengine.
Okay, hapo hapo pengine idadi kubwa ya watumiaji wa mitandao kwa upande wa watoto ni wale ambao wanatumia mitandao hiyo kwa kutumia simu aidha za wazazi wao kwa kiasi kikubwa sana. Lakini kwa bahati wazazi nao waliokuwa wengi, idadi kubwa si wenye kuwa na elimu na matumizi ya mtandao wa simu. Ni kwa namna gani sasa mtoto huyu ambaye tunategemea wakati huo wa kuingia kwenye simu ya mzazi wake ndio aepuke ukatili huu wa kimtandao?
Ndio maana nimesema katika masuala haya ya awareness tutawagusa wazazi, walezi, watoto wenyewe na waandishi ambao wanaibeba ajenda hii kwa ukubwa, waweze kuion ili kuitangaza vizuri. Sasa basi, kwenye hicho ulichokizungumzia, unajua kwamba kwanza mtoto hata wa miaka 3, 2, 1 wanaweza kuingia kwenye YouTube, wanacheza game za wazazi wao, wengine wanafungua simu mpaka mzazi anashangaa. Na ndio hicho unachokueleza, unakuta mtoto mwingine ana uwezo wa kutumia hicho kifaa cha kielektroniki kuliko hata Sasa wazazi wataelezwa kwanza hatari zilizoko ni zipi, matatizo gani ambayo anaweza akamkuta mtoto anapokuwa huko, pamoja na uraibu wa kutumia hivi vifaa.
Kuliko mzazi wake.
Na ndio maana unaona kuna moja ya shauri tunatoa ni kwamba usimwachie mtoto wako akalala na kifaa cha kielektroniki kwa ajili ya kukichezea usiku kucha, unakuta hawezi kulala. Hata watu wazima ukikaa usiku ukianza kuingia hapo una browse unashangaa kumekucha. Sasa mtoto the same thing.
Kweli kabisa.
Sasa anaweza asilale akawa na browse.
Umenikumbusha mbali sana.
Naam.
Unaona, kwa hiyo hata ule uraibu wenyewe tunataka ni moja ya awareness ambayo tutakuwa tunaitoa kwamba watoto wanaweza wakaathirika na uraibu wa mitandao, wanaweza wakaathirika na masuala haya ya cyberbullying, wanaweza wakaathirika na mambo ya sextortion, watu wa huko tofauti tofauti wanaambia haya, nenda chooni kapige picha nitumie. Sasa na mtoto naye haelewi kinachoendelea, anafanya, anahisi anaongea na mzungu, kumbe anaongea na jirani wa hapo pembeni. Kwa hiyo haya yote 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 wazazi wataelezwa madhara yaliyoko. Wakishajua sasa, atajua jinsi gani ataanza kumlinda mtoto wake kwa kuongea naye mtoto wake, sio tu kuongea naye.
Ndio.
Lakini sasa nilisema kwamba kutakuwa na controls. Sasa controls ni vile vitu ambavyo vitazuia sasa mtoto maudhui ambayo hayaendani naye hayatamfikia. Sasa hivi kuna YouTube za watoto, tunasema YouTube kwa ajili ya watoto. Sasa zile gadgets za watoto anabidi apate YouTube ile ya mtoto. Na kama utakuwa wewe umempa ile ya kwako na itumia wewe yenye YouTube ya watu wazima, utaactivate ile parental controls ili mtoto atakutana na zile video ambazo haziendani na maudhui ya mtoto.
Okay.
Baada ya hapo kuna mambo mengi yatafanyika. Yote haya yataanza kumlinda mtoto asifikiwe na maudhui ambayo hatutaki yamfikie. Lakini baada ya hapo tutamlinda kwa mujibu wa sheria. Lakini baada ya hapo tutampa elimu na yeye mtoto ajue madhara anaweza kumkuta, huo uongo na utapeli wa watu wanaodanganya wako Marekani, wako Ujerumani na nchi nyingine, kumbe wapo karibu nao. Kwa hiyo wote hayo tutawaeleza. Baada ya hapo mtoto mwenyewe ataanza kujua, na watoto wenyewe walishaanza. Nafikiri hata kwenye uzinduzi ukifuatilia, waliimba nyimbo wakaeleza kabisa kwamba wao hawataki utapeli wa mtandao, hawataki ukatili wa kimtandao, na wanaanza kujipanga.
Na nyimbo tunayo.
Mnayo?
Nyimbo tunayo. Lakini sasa Kileo, huoni kama kuna haja ya elimu hii kuwafikia wazazi katika maeneo husika? Mfano, mmeshaanza kwenda kuwafuata wanafunzi shuleni na kuwapa elimu hizi.
Ndio.
Huoni kama kuna haja pia aidha kuandaa makongamano au kuwafuata wazazi kwenye taasisi tofauti tofauti kuwapa elimu hizi? Pengine kuna mzazi ambaye hata hajui kama kuna YouTube maalum kwa ajili ya watoto.
Ndio maana nasema sasa hivi tunataka tuwe extremely creative.
Okay.
Creativity kwenye hili ni jambo la msingi sana. Unapo awareness imezungukwa na creativity, kuweza kubaini namna hata ya kuwafikia. Kuna michezo, kuna hayo makongamano, Kuna matamasha, kuna video, tutakuja na nyimbo, tutakuja na kila kitu.
Ndio. Ndio.
Yani tutahakikisha kwamba creativity inashika hatamu to an extent. Mtu sasa ukija ukalalamika hukuelewa kinachoendelea, kwa kweli tutakushangaa. Kwa sababu tumekufikia kwa kila namna.
Kwa kweli.
Waandishi mnatusupport sana na washukuruni sana.
Okay.
Tumeona watu wengi, vituo vingi vya habari vimekuwa vikisupport hii agenda, hususan wana link na huo mmomonyoko wa maadili. Na kama nilivyosema, mmomonyoko wa maadili unaendana sana na utandawazi. Na utandawazi ndio teknolojia.
Ndio.
Na teknolojia ndio hii sasa COP inaingia hapo. Kwa hiyo hii itakuja kutusaidia sana. Najua kwamba hatuna proof of concept kwa sababu agenda ni kubwa, ni mpya, haina miaka zaidi ya 10.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tunafikiri vijana ambao watakuja kuwa wamepitiwa na COP wakawa vijana, tunaweza tukaja tukapata ushuhuda kwamba kutakuwa na mabadiliko makubwa kama tutafanya vizuri.
Kabisa.
Kwa sababu vijana wa sasa hivi waliokuwepo tumechelewa, wengi wameshaingia mambo mengi tofauti tofauti, mavazi, namna ya kuongea, namna ya kufanya vitu tofauti tofauti. Kwa hiyo tumechelewa kidogo, lakini watoto tukiwawahi, tukaenda na hii COP vizuri kwa taifa, naamini baadaye tutapata proof of concept. Watoto waliozaliwa kwenye hii COP ikiwa inafanya kazi, mbele utapata kizazi ambacho ni kizuri sana.
Kwa hiyo Kileo unataka kusema kwamba kiatu changu nimekiona mtandaoni? Kwa hiyo nimeharibika? Nimeharibika kuona hichi kiatu wazungu wanakivaa?
Unajua kuna ni kuambia kitu kizuri. Kuna baadhi tu, mfano mimi sinywi pombe, sijui si vuti sigara na vitu vingine. Tumelelewa kwenye maadili mazuri.
Okay.
Unaona? Kwa hiyo ile sasa wakati wetu wazazi walikuwa wanatulelea kwenye maadili yale mazuri. Wanatutandika, wanatunyoosha. Sasa hivi utandawazi umeingia, mzazi anakuwa akae karibu na mtoto, wako busy sana na vitu vingine.
Mzazi mwenyewe, yeye mwenyewe yuko mtandaoni kila dakika.
Kwa hiyo sasa hapo ndo changamoto ilipoanzia. Na hiyo changamoto sasa tunaiziba vipi? Ndio COP inaingia sasa. Sawa, watumie mitandao, hatukatai wasitumie, lakini sasa lazima walindwe dhidi ya ukatili huu wa mtandaoni.
Sawa, kwa
Mmewafikia watoto.
Watoto wameanza kufikiwa.
Tumeona baadhi ya picha hapa ambazo mmewafikia hawa watoto. Ni kwa namna gani watoto hawa wamepokea?
Mapokeo ni mazuri kwa sababu kama nilivyosema tunaenda unajua kwenye mambo ya awareness kuna vitu viwili nitavizungumza hapa. Ili awareness iwe effective lazima ujue your target audience.
Oh, yeah.
Ujue unazungumza na nani. Kwa hiyo kwa vile unazungumza na watoto lazima uwe na lugha za watoto.
Haki.
Kwa hiyo hicho ndo kinachofanyika. Kwa hiyo watoto wanahisi kwamba wao pia wameshirikishwa kwa kiasi kikubwa. Lakini swala la pili, lazima umake it entertaining.
Yeah.
Lazima ufanye na wao wanapopata hii awareness na wanaburudika, wanafurahia, wanaona kwamba ni part ya hivyo. Na ndio baadaye tunafanya mpaka tutaingiza mambo ya michezo kwa watoto, kuona namna gani watoto watakuwa kept busy, wawe busy sana ili wasije wakapata muda mwingi wa kwenda kufanya vitu ambavyo havifai kwenye mitandao na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nafikiri hayo yote tukienda kwa hiyo creativity nzuri ambayo tumejipanga twende nayo, naamini kwamba watoto watapokea vizuri, na tumeshaanza kuona wanaipokea vizuri. Wametengeneza nyimbo wenyewe baada ya kuona tuna agenda tulioibeba kwao ni ipi. Wameweza ukiona wanakuwa wana furaha na vitu kama wanaipokea, na naamini sasa tutaanza unajua kuna kitu kimoja tulifunzwa chuoni, tunasema the science of fine tuning and art of influence,
ndio.
Yes.
kwamba jinsi gani utamfine tune mtoto ili aweze kuendana na kile ambacho natamani yeye aweze kukifikia. Kwa hiyo hiyo yote pia tunafikiri tutaichukua, tutaingiza kwenye hii kampeni, ikijumlisha na hizo controls ambayo itatusaidia, ikijumlisha na hizi sheria, basi tunaamini tutafika mahali na mapokeo yatakuwa mazuri.
Sawa sawa. Kwa wakati huu sasa tukatoe wimbo.
Tupate wimbo. Tupate kwanza kusikia wimbo.
Haya, sawa.
Maana watoto wamefikiwa na wakaandaa wimbo maalum wao wenyewe kuonesha ni kwa namna gani na wao hawataki vitendo vya kiukatili kupitia mitandao.
Hapana, hapana, hapana.
Hapana.
Ukatili mitandaoni, udhalilishaji mitandaoni, hapana.
Hapana.
Tunakataa. Na hizo ni sauti za watoto wenyewe wakisema kuwa wanakataa. Kileo ni kazi nzuri sana ambayo mnaifanya.
Kwa kweli tunajitahidi.
Amdhani huu wimbo unatakiwa uwepo kwa kila shule hapa nchini.
Na ndio hivyo tumekuwa pia unazunguka kwenye mikoa tofauti tofauti ambayo tutakuwa tunapita, na sio huo peke yake, kuna mingi mingine ambayo wameweza kuendelea kutengeneza ambao tutaendelea kupambana nao kuhakikisha kwamba watoto wanaweza kuioni hii kwa sababu ni ya kwao, wazazi na walezi nao waweze kuwasaidia waweze kufika mahali. Na Wizara ya Maendeleo ya Jamii, kumbuka, ina kitengo maalum ama idara maalum inayoshughulika na watoto chini ya Mkurugenzi Kitiku.
Yes.
Kwa hiyo sasa ajenda hii ni ya kwake na najua ni watoto wa nchi hii ni wa kwake. Kwa hiyo lazima naamini tutakimbizana mchaka mchaka tuhakikishe kwamba tumefika mahali pazuri.
Hakika, vyema sana.
Na kwa wakati huu sasa ambapo watu wa mikoani wanasubiri kampeni hii pengine iwafikie, lakini kuna umuhimu mkubwa sana wa watu kupata uelewa juu ya hiki.
Ndio.
Mtu anaweza akakipata wapi? Anaweza kaipata wapi elimu hii wakati anasubiri kuwafikia kule mkoani?
Sasa hivi ni kwamba tuna kama hivi umeona kumekuwa na tour na ziara nyingi kwenye vyombo vya habari. Kulikuwa kuna ile pre-tour na sasa hivi tumekuja baada ya uzinduzi, tour mpya ambayo itakuwa inapita. Kwa elimu itakuwa inatolewa, vyombo vingi vimekuwa vikitoa maswali na kadhalika yanajadiliwa huko. Kwa hiyo hicho kitapatikana na wazazi watakuwa wanasikia, watakuwa wanaelewa, na wazazi wenyewe wamekuwa wakiuliza maswali. Kuna mambo mengine walikuwa wanaona kabisa kumbe tulikuwa hatufahamu, kumbe hivi ndio tunapaswa kufanya. Kwa hiyo hiyo tumeanza kuifanya kupitia vyombo vya habari, mnatusaidia vizuri sana. Lakini vile vile wakati huo huo tutakuwa tuna majarida mbalimbali, lakini wakati huo huo kuna vitabu mahususi viwili vimetengenezwa kwa ajili ya wazazi na watoto, kimoja cha wazazi, kimoja cha watoto. Wakati huo huo tuna mambo mengi tunaenda tunafanya kwa simultaneously kuhakikisha kwamba kila mtu jambo hili litamfikia.
Sawa sawa.
Na uzuri wa bahati, na uzuri wa bahati tunaye waziri ambaye ni machachari sana.
Sana.
Hapoi wala haboi. Kwa hiyo
Naomba mwambie Mheshimiwa Waziri kwamba kwa ili tusisahau zaidi atuandalie na space kule mtaani kwetu X, alafu tutaendelea kutoa elimu hii.
Exactly. Na sasa hivi ameamua kuanzisha hiyo katika kila baada ya muda. Nafikiri monthly ashafanya ya kwanza, akijadili budget. Kwa hiyo tutaendelea na haya ni mambo ambayo tutakuja kujadili, tutakuja kuangalia hata michango, nini kifanyike, wapi tuboreshe.
Yes.
Manake mawazo ya wengi hakuna kinachoharibika.
Hakika.
Kabisa.
Vyema sana, tukupongeze kwa kazi nzuri chini ya usimamizi wako kampeni inaendelea Na inaendelea vizuri, na itakapofika mwezi Machi mwaka 2025 bila shaka tutakuwa tumefikia pazuri.
vizuri. Yes.
Na hata tukija kwenye msimu wa pili wa kampeni hii, wale vijana ambao walikuwa wanawazungumzia hawatovaa tena kama mimi. Kileo, tunakushukuru sana.
Asante sana.
Anaitwa Yusuph Kileo, ni mtaalamu wa usalama mitandaoni, lakini pia ni
mchunguzi
wa makosa ya kimtandao. Uko kwenye uchunguzi sasa. Tumezungumzia hapa kampeni ya usalama wa watoto mitandaoni, kampeni ambayo imeanza rasmi kabisa mwezi Februari mwaka huu na ni kampeni ya mwaka mmoja mpaka mwakani mwezi Machi. Hivyo basi una jukumu kama mzazi, una jukumu kama mlezi, una jukumu kama mwanajamii kuhakikisha watoto wanakuwa salama kupitia mitandao hii, na hatuwezi kuwazuia watoto kutumia mitandao. Dunia imekuwa, teknolojia imekuwa. Kwa hivyo tunachotakiwa kukifanya ni kuhakikisha wanakuwa salama huku wakiendelea kutumia mitandao hii ya kijamii. Bado uko nasi ndani ya Alasiri, na punde tarejea kuja kuangazia kunako viwanja mbalimbali vya kimichezo nini ambacho kitaenda kujiri hii leo. Beautiful Wakanyigo Timzo Kalugira yupo tayari.